Bwana Yesu asifiwe. Tumerudi tena. Karibu ndani ya Salim Media. Siku ya leo nataka tuchimbe zaidi kuhusu Biblia. Utakuwa nami Bwana Mark. Tuingie katika simulizi ya leo. Swali la kwanza inafaa tujiulize, Biblia ni nini? Biblia ni kitabu kitakatifu kinachotumika na Wakristo na pia na Wayahudi kwa sehemu. Neno Biblia linatokana na neno la Kigiriki biblos likimaanisha vitabu. Hivyo Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vingi vitakatifu vilivyoandikwa kwa uongozi wa Mungu. Nambari 2, vipengele vya Biblia. Biblia imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Agano la Kale linaeleza kuhusu uumbaji wa dunia, historia ya Waisraeli, sheria za Mungu, manabii na ahadi ya kuja kwa Masia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini unajifunza kitu, unapata kitu. Agano Jipya linaeleza kuhusu maisha, huduma na ufufuo Yesu Kristo pamoja na mafundisho ya mitume wake. Idadi ya vitabu. Agano la Kale lina vitabu 39, Agano Jipya lina vitabu 27. Jumla ya vitabu vyote ni 66. Biblia ni neno la Mungu. Waumini huamini kwamba Biblia si maneno ya kawaida, bali ni neno la Mungu lililoandikwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Inatumika kama mwongozo wa maisha, mafundisho, maonyo, tumaini na wokovu. Mwisho, Biblia ni ya kila mtu. Biblia imeandikwa kwa lugha nyingi. Biblia imeandikwa kwa lugha nyingi duniani ili kila mtu asikie sauti ya Mungu kwa lugha yake mwenyewe. Haleluya. Asante, asante sana mtazamaji wangu kwa kuwa pamoja nami. Usikose kunifuatilia katika mitandao yote ya kijamii: Facebook Mwalimu wa Biblia, TikTok Kweli TV, YouTube Salim Media. Usikose katika simulizi inayokuja. Kichwa cha simulizi ni Je, Yesu ni Mungu? Usikose, njoo ujifunze, na naamini katika simulizi ambayo